Tulipenda kujua upande wenu kamanda, hiyo delegation yenye ilitoka Kinshasa ya Conseil ya Presidence, upande wenu maneno ambayo iliweza kuzungumziwa mliipokea namna gani na nini ambayo ilikuwa cha nani objectif ya wao kuweza kufika? Maana tulisikia kwamba mliweza kuonana nao kamanda.
Ndio.
Ndio ndo tulipenda ndo
Tulionana nao. Nadhani ujio wao haikuwa kitu kingine, ilikuja kutuona tu, kuja kuona namna gani watu wanaendelea kwenye mafro, basi kuja kujua mahabari tu, hakuna kitu kingine.
na lakini inasemekana kwamba nyinyi kuto kuanzisha mapambano inatokana vile nani rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hajawaruhusu. Hii ni kweli au namna gani?
Hiyo habari ya uongo hiyo. Mambo ya vita inakuwa na mipango yake. Tuko mna mipango, ile mipango hatuwezi ambia kila mtu kwenye radio tuanze kutangaza tuko napanga hiki, tuko napanga hiki. Haiko kwa rais tena. Rais aishaka ruhusu zamani tangia vita ilianza watu wapambane vita. Tena anaweza simamisha na order kupambana vita yeye alishakatoa. Ile ni uongo wanamsingizia rais ile.
Na lakini inasemekana kwamba tena serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijawapa vifaa navyo inakuwa ni sababu ya nyinyi kuanzisha mapambano. Hii utahakikishia nini raia?
Sisi tuko na mawasiliano na serikali na jeshi la serikali, tuko na mawasiliano pamoja, tuko nafanya kazi pamoja. Sasa ile ya kusema asema hatujapewa vifaa, nani alisema vifaa? Tuko pamoja na serikali, tuko pamoja na jeshi la serikali na tuko na mawasiliano mema, hakuna tatizo.
Na labda kutokana na hiyo delegation ambayo ilifika hapo, kama vile uongozi wa wazalendo, wewe ukiwa kama vile mwakilishi wao, recommendation gani ambazo mliweza kwenda mnawapa ili raia waweze kufahamu?
Mimi nakwambia kwamba wao walikuja kutizama front. Na kama walikuja kutizama front na kutizama watu walikuwa ndani ya mafront na kujua matatizo, basi ile tu matatizo inakuwaka, matatizo kwenye mafront inakuwaka, kuna matatizo kidogo kidogo tuliwapa.
Na sasa hivi inasemekana kwamba Rais Felix Tshisekedi anataka kuzungumza na M23. Nyinyi kama vile wazalendo mmejitolea kuweza kupigana. Hii unaitathmini namna gani? Upande wako unaipokea aje hii hali?
Rais wa nchi wanamuitaka garant de la nation. Ikiwa yeye anasema kwamba atazungumza na M23, yeye ndio garant de la nation, hiyo ndio naona siasa kisi inatembea, lakini mimi habari hizo sijakuwa nazo bado.
Ndio, na labda sasa hivi raia wanasemekana kwamba wanadai kwamba vikosi vyako vya CNPSC ambavyo uliacha huku vinaonekana kuwa na nyanyasa raia. Hii hali kamanda, unaipokea namna gani?
Tuko na mahabari yote, tuna mahabari, lakini kuna unyanyasaji wengine ambao mnazungumzia, labda sio vile ambavyo mnasikia, sababu kuna watu ambao ni washakiwa ambao wanashikwa huko kwa makosa mbalimbali, na sio makosa mbalimbali, makosa kini makosa ya kuwasiliana na adui. Na watu hawa kipindi wanafungwa, watu wengi wanasema oh, wamenyanyasika. Alors ile yote iko, na kuna unyanyasaji kweli upo. Kuna watu unajua kama silaha zinazagaa sana. Hawa majeshi ambao walikimbia wengi wanaitwa wanaozisha masilaha, na hautajua nani ana silaha nani hana silaha. Ndio shida iko kule. Sio wote ambao wananyanyasa raia ndio watu, hapana. Kuna wale ambao sisi tunawaita wa brebis égarées, wenyewe walichukua silaha pasipo wengine kujua, na wajiorozeshe kwetu. Wale wote wale wakati wanapofanya shida manani fujo, alors inaonekana kwamba ni watu wetu, si watu wetu. Na kuna watu wetu kweli wenyewe ambao wako miongoni mwa wale wenye wanafanya shida. Kama watu wetu wanafanya shida, sisi tunafuatilia. Nadhani ile mambo ya watu wetu kabisa ile isiwahangaishe sana. Tunafanya mara kwa mara, tunapata ripoti kusema kama fulani anafanya kitu fulani, na hapo tunahukumu kabisa.
Ndio, asante.
Ndio vile kama kuna mtu wetu amefanya kosa, Mtuambie fulani fulani amefanya kosa, tutamfuatilia, tunamfunga, tunampeleka kwenye mahakama.
Ndio, Kamanda Amuri William Yakutumba, sasa hivi uko katika maeneo ya front, labda raia waendelee kutegemea nini, kama vile ujumbe wako kwa raia wote wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tarafa la Fizi na Uvira wanakutegemea kwa sasa hivi?
Tuko kwenye mafront, hiyo ni kweli, na tunajua kama tunadhibiti front zetu mzuri, na hatuna uhakika kwamba adui anaweza kupata nguvu ya kupita hapa kwenye front wala kuendelea mbele. Kenye tunasubiria ni kazi ambayo tunatarajia kuifanya, lakini kusema kwamba adui hana nguvu, ile ni habari ambayo napenda kuambia raia kwamba ikuwe kalme, itumike kazi zake za kawaida kama vile inatumikaka siku zote, pasipo mashaka yoyote ile. Watu walikuwa roho juu, watulizane, vraiment watumike kazi zao kama vile kawaida. Asante sana.
Ndio, lakini kwa sasa hivi inaonekana kama vile kwenye nyanja za juu, Kamanda Amuri William Yakutumba, mashambulizi yanakuwa kama vile ni mengi, na wakati mmetia front pale Uvira, hii hauoni kwamba hapa juu kwenye milima mirefu kunaweza kutokea hasara kwenye milima tarafa la Fizi, Kamanda Amuri William Yakutumba?
Najua sisi pamoja na jeshi la serikali tuna mipango ambayo tunaifanya kwa ajili ya kupambanisha adui labda mwenye kuwa katika milima mirefu, ile isikusumbue sana. Mipango ipo na mpaka hivi nakwambia hapa kuna mapambano ambayo iko nafanyika kule, hatuna wasiwasi kabisa.
Ndio, Kamanda Amuri William Yakutumba, tunashukuru kwa muda wako.
Asante, ni mimi nawashukuru zaidi.
Ndio.